Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Mange Kimambi ameweza kutoa chanzo cha kifo cha LEMUTUZ, lakini pia ameweza kuelezea kifo kilimkuta katika mazingira gani, mpaka sasa hivi yuko wapi. Mange Kimambi yote ameweza kuyasema kwa sababu ndo hii pia watu wengi walikuwa wanasubiria tamko la Mange Kimambi kwa sababu walijua mdada huyu ataenda kuongea mambo mengi sana, na ndo kitu ambacho pia kimeweza kutokea. Mange Kimambi ameelezea mambo mengi kwa uzito sana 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 sana, na mimi niko hapa kukusogezea yote ambayo Mange Kimambi kaweza kuyazungumza. Na hapa bwana Mange Kimambi nimetoka kuletea ujumbe wake ambao kaweza kuandika mara ya kwanza. Ni kuhusu kujitetea kwake kwamba bwana LEMUTUZ alikuwa ananitukania babangu, LEMUTUZ alikuwa sijui anamtukania mamangu Dr. Mwele, so na yeye tu mwacheni apumzike kwa amani na nini, unajua zile. So ameongea mambo mengi kadha wa kadha. So hapa kitu ambacho kaweza kukiandika kwa sasa hivi kutoa hii taarifa kuhusiana na kifo cha LEMUTUZ, wapi kilimkutia na nini na vitu kama hivyo, ameweza kusema kwamba haya sasa jamani, wacha niwape detail za kifo chake LEMUTUZ. Anasema jana LEMUTUZ was feeling okay, kwamba LEMUTUZ alikuwa yuko sawa tu siku ya jana. Anasema tena ametoka out usiku mzima. Unaona bwana, ndio maana hata kupita kwenye page yake wanasema kwamba mbona LEMUTUZ jana jamani alikuwa mzima na aliposti usiku mzima kuhusiana na issue ya Yanga, inakuwaje tena? Na post yake ya mwisho ilikuwa na masaa kama 16 hivi. Kipindi mimi nakuletea kwa post yangu ya kwanza kabisa. Kwa maana yake ni kama tu jana usiku aliweza kuiposti. Alikuwa klabu na mbebe mmoja kama tunavyofahamu alikuwa anapenda sana kujivinjari na wanawake, au sio? Kwa maana yake aliweza kuposti akasema kama kawaida yake niko na mubebezi na nini haya. So anasema Mange Kimambi kwamba jana usiku alikuwa tu okay na alitoka out usiku mzima. Anasema kalabata we, lakini kafika kwenye apartment alipokuwa anakaa Kariakoo, out of nowhere. Anasema kwamba akadondoka, walinzi wakambeba na kumpeleka Mnazi Mmoja. Kafika Mnazi Mmoja, si mnajua madokta wetu tena wa hospitali za serikali, si wakaanza kujizungusha zungusha, sijui nini sijui nini sijui nini, manesi pamoja na madokta wakiwa wanajivutavuta, LEMUTUZ tayari umauti ukawa umemkuta pale pale Mnazi Mmoja. Anasema ndo marafiki zake kina Kinje pamoja na Omari Kimbau wakafika Mnazi Mmoja na watu wengine pia kuitana pale. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba LEMUTUZ mwili wake upo Muhimbili. Unaona bwana, anasema maisha haya jamani. Anasema kwamba alikuwa anakula bata 5 star hoteli, lakini leo umauti umemkutia Mnazi Mmoja. Anasema haya jamani, msisahau kumpa Kenu pole kwa kufiwa na babu yake. Akaandika pale RIH Babu Ken. Hii sio rest in peace jamani, hii ni neno jingine. Haya, so baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kimoyo moyo, najua una enjoy sana, but siku yako yaja, maumivu uliowasababishia Watanzania wengi kwa kuwavua nguo mitandaoni na kuwadhalilisha, ukifa lazima wafurahie, mbwa wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba dada Mange Kimambi anasema kwamba na Mama Sasha kakusasambua huko kwamba umembulu LEMUTUZ mpaka amefariki. Akaja akasema kwamba hizo hospitali zenu ni Mungu tu anatulinda. Anasema babangu alifariki kwa uzembe wa kijinga sana. Pressure ilipanda wakampa matibabu ya kupandisha pressure tena. Okay. Huyu akaja akasema ila Mange Kimambi kama sio jini huyu mtakuja kuniambia anapata wapi ujasiri wa kuandika RIH, who is kwamba who are you to judge, kama sio jini wewe ni kitu gani ya Rabi? Yes, watu hapa wanasema Mange Kimambi atakuwa ni jini huyo, kwa sababu kwamba hawa kweli ni ndugu, ni ndugu moja, wote wamekutana watu. Sijui ana maana gani wewe.
Yakaja akasema kwamba umefurahi mwenyewe, kicheko mpaka jino la mwisho. Haya, hongera. Yakaja akasema ila Mange Kimambi afadhali na huyu amefariki na wewe usherehekee. Wewe ukifa ni dunia nzima kiujumla itasherehekea. Huyu mwingine pia akaja akasema wote marehemu watarajiwa, basi tupunguzeni kusema watu roho mbaya kwenye social media. Kwamba tupunguzeni kusema watu kwa roho mbaya kwenye social media. Anasema kwamba unawatafutia magonjwa ya moyo na pressure. Mange Kimambi, wacha kuwasema watu. Kwa sababu kwamba hiyo njia ni yetu sote, lazima tutaipitia. Hata wewe uliandika hivi. Anasema kwamba tena kwa ushujaa na majigambo eti ndio umekuwa mtu, kwamba eti ndo umekuwa mtu. Mungu ametabiri kifo, ipo siku na wewe tu kitatokea. Mtu ataandika risala kama hiyo. Okay, so huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi kuandika hivyo, maana yake ipo siku tu na yeye kifo kitamkuta, na mtu ataandika risala kama aliyoiandika yeye. Yakaja akasema kwamba dado na moyo wa chuma wewe. Kwa sababu kwamba yani leo nimetembelea peji ya Mange zaidi ya mara 100 kutaka kujua ni kitu gani ambacho atakisema. Kwa sababu kwamba hivi Mange Kimambi, wewe una mangapi unaoyafanya humu mitandaoni, unafikiri watu wanafurahia? Anasema kwamba jaribu kufanya vitu vya kumfurahisha muumba wako. Haya sawa, wote tutakufa lakini. Kwa sababu kwamba kweli kabisa unafurahia kifo cha mwenzako dada. Dada wewe wangapi wameumizwa na maneno yako? Mbona nawe umetukana sana tu humu watu? Acha hizo bwana. Hii ni pumzi tumepewa kwa muda tu, tuishi kwa kusameheana, kuvumiliana na kupendana. Ukiendekeza chuki sio vizuri. Akaja akasema pia kwamba neno msamaha liliwekwa kwa ajili yetu sisi binadamu, kwa kuwa sio wakamilifu. Hatima ya maisha yetu ipo mikononi mwa Mungu. Unaweza kujigamba sana leo, afu naye akawa amepanga alitakaro juu yako. So yeah, ni baadhi ya maoni ya watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.